Yoje baada ya Bi Wambua kuweza kupona fistula. Tuangazie taarifa nyingine. Huku dunia ikiendelea kukumbwa na changamoto za athari ya mabadiliko ya tabianchi, sehemu nyingi bado hazijaathirika na mabadiliko hayo ya tabianchi. Katika kaunti ya Machakos, eneo la Yatta, upo mto wa enzi ya ukoloni ambao unasambaza maji kwa zaidi ya kilomita 60 kutoka mto Thika hadi Yatta. Wakazi hapa kwa miaka 60 hawajawahi kosa bidhaa hii muhimu, licha ya eneo la Kithimani kuwa eneo kame. Mwandishi wetu ambaye ni Nicholas Mbai kwenye makala maalum anaangazia jinsi mto huu wa ukoloni ulivyochangia katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabianchi.
Wengi wanaotumia barabara Nairobi Garissa kupitia Thika Matuu wamekutana daraja hili wakidhania ni mto wa kawaida, lakini huu ni mto usionyoka maji uliotengenezwa serikali ya ukoloni zaidi ya miaka 60 iliyopita na kutoa maji yake mto Thika.
Tunaweza sema hata ni kama hatuko Ukambani, kama tuko mahali pengine, maana hiyo shida mnaongea Ukambani, sisi tuko upande mwingine.
Mita chache kutoka hapa ni kijiji cha Kithimani, na hapa hawajui athari ya mabadiliko ya tabia nchi, na hapa tunakutana Janet Mbadha, mkazi wa eneo hili.
Mtaro ya Yatta Furrow imenisaidia sana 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 kwa matumizi ya kila siku. Juu hata unaona penye tukipanda hii mahindi. Hii mahindi inatusaidia sana juu unaweza vuna, unapeleka kwa soko.
Wengi wakikabiliwa na ukosefu wa maji katika maeneo ya Ukambani kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Janet hajawahi kosa maji kwani mto huu wa kikoloni hujawahi kauka.
Sijawahi lala njaa hata siku moja. Hii mahindi inanisaidia, napikia watoto. Yaani naweza sema siwezi lala njaa juu ya hii Yatta Furrow.
Mita chache kutoka kwa Janet tunakutana mzee huyu mkulima tangu miaka 1975 na anatufahamisha hapa maji hayajawahi kosekana hata nyakati za kiangazi.
Hiyo shida mnaongea Ukambani, sisi tuko upande mwingine. Maana saa hii unaona mahindi iko, mahindi inateremuka, wanalelea ya kunywa. Sivyo vile nimeona sisi upande wa Ukambani tuko Ukambani upande mzuri sana. Maana hatuoni hiyo shida. Inaonekana Ukambani sehemu zile zingine.
Lakini licha ya wingi wa chakula, wana soko la kisasa la kupeleka bidhaa zao.
Uuzaji wa mali yetu kutoka shambani, mali yetu si mboga. Sasa kama wangeingilia hiyo ingekuwa afadhali, wasaidie sisi.
Na kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, mbinu ya kikoloni iwapo ingetiliwa maanani na serikali ingetatua pakubwa ukosefu wa chakula katika maeneo kame nchini.
So if there is a sustained flow of water along the canal, it means all these areas will now be benefiting.
Mradi huu ikiwa ni jinsi serikali inavyoweza kuwekeza katika miradi mingine kama hii katika maeneo mengi kama nchini na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na chakula cha kutosha. Nicholas Mbai, runinga ya TV47, kaunti ya Machakos.